Siku moja kabla ya siku ya wapendanao. Nataka siku ya wapendanao kusiwe na matapeli wa kusema ile nauli nitumie huku. Tunataka iwe siku ya furaha, watu wafurahie, wakae wakiwa salama. Kwa hiyo nimekuja kutangaza tarehe 13 mwezi wa pili 2023 saa 10 jioni, kama kuna laini itakuwa haijahakikiwa ndio utakuwa mwisho wa kutumika kwake. Nataka tuombe mtupe ushirikiano. Wale ambao hawajahakiki, kuhakiki rahisi sana, nadhani kumefanyika kampeni kubwa, na baada ya presi hii zitaendelea kampeni kwa karibia muda wote kuelezea namna bora, namna unavyoweza kufanya. Unafanya mwenyewe tu, unaingia, una hakiki, basi unakuwa umemaliza. Kwa hiyo tuwaombe wale wenye line, kahakikini line. Kama unazo 4 5, kahakiki zote. Vinginevyo usipohakiki, ambayo haitahakikiwa itafungwa na hatutakuwa na nyongeza ya muda tena. Tunadhani tukomeshe hii hali ya utapeli. Imekuwa kubwa, watu wengi wanatapeliwa sasa, na hata mimi wengine wanakuja wananitapeli sasa. Tukiachia hivyo itakuwa sio sawa sawa. Hili jambo rahisi sana nimelizungumza pale kwamba tumelenga line ambazo zimeshasajiliwa. Kuna watu wamesajili line kitapeli, tumelenga kuzizima hizo, sio hizi ambazo hazina nani. Na takwimu nilizozitoa hapa, ngoja nizirudie. Laini zilizosajiliwa kwa mujibu wa takwimu zetu hapa, laini ambazo zimesajiliwa mpaka tarehe 19 Januari 2023 ndio hizi ambazo tunazilenga. Ziko laini milioni 60 739 790. Laini za simu zilizohakikiwa hadi kufikia Januari 19, 2023, wengi wameshahakiki, ni laini milioni 58 laki.